Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi na tayari imefanikisha kujenga masoko katika mamlaka zote za serikali za mitaa Unguja na Pemba. Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa tamasha la pili la Fahari ya Zanzibar lililoandaliwa na Wakala wa Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi Zanzibar katika viwanja vya maonyesho ya biashara Dimani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Tuliahidi kutekeleza mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Ni jambo la kutia moyo kuona kuwa tayari tumeshajenga masoko katika mamlaka zote za serikali za mitaa Unguja na Pemba, pamoja na kuendelea kukamilisha ujenzi wa masoko mengine makubwa katika mkoa wa Mjini Magharibi. Tumetenga fungu maalumu katika bajeti ya mwaka huu wa fedha wa 2024/25 kwa lengo la kuongeza fedha za kutoa mikopo katika programu ya Inuka awamu ya pili. Jumla ya shilingi bilioni 41.6 zimetengwa na serikali kwa ajili ya lengo hilo. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hivi punde tutazindua matumizi ya mifumo ya kupata huduma zitakazotolewa na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ambayo imefanikishwa kwa ushirikiano na kampuni ya AirPay, Serikali Mtandao na PDB. Hatua hii ya kutayarisha na kuanza kutumia mifumo katika uombaji na uidhinishaji wa mikopo, yaani Loan Management System, pamoja na mafunzo, yaani ZEEA mafunzo, na masoko ya mtandao, yaani ZEEA Shop, ambayo yanavuka mipaka ya nchi yetu, ni ya kupongezwa na kuungwa mkono. Wajasiriamali na wafanyabiashara mliofaidika na mikopo inayotolewa kwa uratibu wa taasisi hii, msisahau wajibu wenu wa kurudisha mikopo hiyo ili watu wengine waweze kunufaika. Ni dhahiri kuwa ujumbe huu pamoja na mambo mengine unasisitiza haja ya wajasiriamali na wadau wote wa masuala ya uwezeshaji kufanya mageuzi katika mbinu zao kutoka mfumo wa kimazoea na kuingia katika mfumo wa kidijitali kwa lengo la kuongeza ufanisi na kwenda na wakati katika shughuli zetu. Mifumo tutakayoizindua leo inahitaji jamii yote kubadilika ili waweze kufaidika vyema na kufikia lengo lililokusudiwa. Naipongeza ZEEA kwa juhudi zake za kutafuta kila njia ili kuhakikisha inakuja na miradi mipya na inaingia kwenye ushirikiano kwa lengo la kutanua wigo katika kuhakikisha kuwa wananchi wengi wanafikiwa na fursa za uwezeshaji ili kuwasaidia kufikia maendeleo yao ya kijamii na kiuchumi.